Important, difficult competition, but I think I believe too much in our capacity. I believe in God, and the talent of the players. I have one technical bench, professional technical bench, okay? Everyone, big coach, pro license, license A, okay, have too much experience in Africa too, okay? I think it's very, very positive. Now we need to think big will be big, okay? The last season, I am very happy because Simba, with me, and some new players, and didn't lose one game, unbeaten in Premier League. It's very, very positive. Now, what's our objective? Play well, victory, and why not to be champion? It's our objective.
Coach, we see some new signing. It was your suggestion or there was something else?
Listen, I don't talk about the one play, it's my style. I send the position of the players, okay? Offensive or defensive, okay? And middle field or attack. And the club was and is responsible for looking for nice players.
Last season you said preparation was not enough to meet your objective. Now you are going to Turkey. Do you think preparation will be enough for you to reach your objective?
This, listen, step by step, okay? Step by step. We need to respect time. We need to respect every competition. Have different competition, okay? Have Super League, have Champions League, a special Champions League, okay? And Premier League. Step by step. It's not one good moment for talk about the everything, okay? Every week I go check answer of the player, okay? Step by step, I go building, we go start with 11 players, okay? Because it's very important, very important, and continue the same. Play offensive, Simba don't like play behind, okay? Every time our objective will be victory, playing attack, but good balance between defensive system and offensive system.
Coach, can
Coach, are you satisfied with the signing?
What?
Are you satisfied with the signing, new signing?
Listen.
Are you happy with it?
Yes, listen, I prefer talk in general. Now have more 2 or 3 new players. They go come, I think tomorrow, after tomorrow, but I cannot talk now. I prefer the club talk for everyone about the name of the players, but the most important, for example, if I have 2 strike, the best one go start game between 11.
Coach, sorry. And the last question. Can you tell us advantage of being there, far away from Tanzania?
Listen, you know my style, you know Robertinho. I am very happy for working here in Tanzania because friendly mentality, okay? The people, the fans love too much football, okay? And I respect too much our fans. I respect too much Tanzania, okay? Because give opportunity for show.
Ongeza mkataba wa wachezaji wawili na wakatangaza kurejea kwa Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Israel Patrick Mwenda aliondoka kikosini hapo miaka miwili iliyopita, lakini jana amerejeshwa tena kwenye kikosi cha Simba. Simba bado wanaendelea kufanya maboresho na kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu ambao wao wanaamini ni msimu wao wa kurejesha mataji yao yote ya ndani, mataji ambayo waliyakosa msimu uliopita. Kikosi kiko hapa na wachezaji wote wako hapa. Muda sio mrefu wataanza kushuka kwenye gari kwa ajili ya kuingia hapa airport tayari kwa safari ya kuelekea Uturuki ambako wanakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Benchi la ufundi, wachezaji wote na viongozi wako kwenye gari kwa ajili ya safari hiyo ambayo wataianza hapa Dar es Salaam, itapitia Dubai na kesho watafika kule Uturuki kwenye yale maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Tayari kikosi cha Simba kishafanya maandalizi, lakini wanakwenda huko kabla ya msimu unaoanza watakuwa na Ile tamasha lao la Simba Day, tamasha ambalo linatumika kwa ajili ya kutambulisha wachezaji. Benchi la ufundi ni kocha Robertinho huyo naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambaye anashuka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi kupandisha na Simba kuelekea huko Uturuki ambako wanaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Benchi la ufundi hilo ambalo likiwa linashuka, viongozi mbalimbali wako hapa. Kocha Robertinho yule kama anavyoonekana ni kocha mpya huyo ambaye ametambulishwa. Kocha wa viungo huyo akiwa anaendelea kushuka, wacheza ni sehemu ya benchi la ufundi wakiwa wanashuka pia. Wote hawa wanaelekea kule Uturuki kwa ajili ya maandalizi, na sisi tunasubiri wachezaji waanze kushuka kwenye gari. Tuone nani na nani watakuwa kwenye gari. Safari ambayo itaanza majira ya mchana hapa kuelekea kule Uturuki. Na Simba wanasema msimu huu wapo kamili gado, wameshusha wachezaji wengi tayari, wameshawatambulisha na wote wako tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Tunisia huko kwenye maandalizi ya msimu unaokuja.
Kimbia na yao tayari kwa ajili ya safari ya
Ni hawa hapo wakiwa wanaelekea sasa kwenye ndege kwa ajili ya Kibu Denis. Kibu Denis Prosper naye ni sehemu ya wachezaji wakiwa wanaondoka hapa kuelekea kule Tunisia, kuelekea kule Uturuki kwenye maandalizi ya msimu unaokuja. Na kama unavyoona bwana mdogo naye pia ni sehemu ya kikosi akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuelekea Uturuki huko ambako wataenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu na kocha Robertinho naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka kwa ajili ya kuelekea huko kwenye maandalizi ya
Mwalimu akiondoka tumemaliza.
Okay. Okay.
Good afternoon.
Talk.
Tell us about.
Yes, I think it's good moment now for building a strong team. It's our objective. Simba now, the
Tayari? Oh, shingo tayari? Ni kikosi cha Simba ambacho muda huu kimewasili hapa airport kwa ajili ya kuelekea kule Uturuki kwenye maandalizi ya msimu unaokuja. Ikumbukwe Simba tayari wameshakamilisha usajili wao wa msimu huu. Majina matatu tayari yamesha.